Asilimia kubwa ya vijana wakitumika vizuri na wakatambua wana nafasi gani kwenye jamii, manake nchi hiyo lazima isonge mbele, kwa sababu nguvu kazi kubwa ambayo inategemewa katika taifa lolote lazima wawe ni vijana. Hawa ndio wanatakiwa waongoze kwa uzalishaji. Lakini ndugu zangu, vijana wakitumika vibaya, wanaweza wakaleta shida. Kwa mfano, tunasema tunafundisha uzalendo, si ndio? Uzalendo maana yake lazima uipende nchi yako inaitwa Tanzania. Sisi sote hapa kwa pamoja hatuna nchi nyingine zaidi ya hii tulionayo inaitwa Tanzania. Kwa mfano mbaya, nasema mfano mbaya, serikali imewekeza kwenye miundombinu ambayo sasa, kwa mfano barabara inasafirisha wagonjwa, inasafirisha watu mbalimbali wenye shida tofauti tofauti, inasafirisha malighafi za kwenda kuzalisha kule. Alafu akatokea mtu mmoja anakushawishi wewe, barabara hii tuichome moto, barabara hii tuifanyeje? Tuichome moto. Barabara imetengenezwa kwa kiwango cha lami, alafu wewe unashawishiwa kwamba barabara tuichome nini? Nasema huo ni mfano mbaya. Kijana ambaye ni mzalendo anapaswa kuwa mtulivu na mwenye msimamo. Naomba kurudia, kijana ambaye ni mzalendo kwa nchi yake anatakiwa kuwa mtulivu na mwenye msimamo. Msimamo gani? Msimamo katika mambo ambayo ni ya maslahi ya taifa. Mtu anakuambia tuichome moto, akasema bwana, mimi ni mzalendo wa nchi yetu, mimi ni mzalendo wa nchi yangu, nawezaje kuchoma barabara ambayo inasafirisha watu, inasafirisha malighafi? Kwa hiyo kitu chochote kile lazima kitengenezewe miundombinu ya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa ndugu zangu vijana, mimi sasa hivi nishakuwa mzee, au sio bwana? Kwa hiyo karibu nguvu zinaendelea kunishia. Kwa hiyo tunawategemea nini vijana? Vijana, naombeni muipende nchi yenu, nchi inaitwa Tanzania, muilinde kwa nguvu zenu zote, muilinde kwa nguvu zenu zote. Ikitokezea mtu anajaribu kushawishi kwenye mambo ya ovyo ovyo, mwambie no, nchi hii imejaa amani.
Sera tunazo nzuri sana. Mkijaribu kupitia kuanzia sera hiyo ya maendeleo ya vijana ya mwaka 1996, 2007 mpaka ya sasa hivi, ni sera nzuri sana. Changamoto ambayo inatukumba kwa sasa hivi na ni sehemu ya mamlaka, na mimi nashukuru kwa sababu mmekubali kukutana na vijana na kuendelea kuwasihi, kuendelea kuhamasisha, kuwafungulia fursa, kutazama, kuwafungua macho, ni kwamba shida ipo kwenye utekelezaji wa sera hizo ambazo ni nzuri. Shida ni kuona hizo sera zinaleta matokeo. Vijana kwa sasa hivi wanachohitaji kukiona ni matokeo ya haraka. Vijana sio wavumilivu kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunachokihitaji kwa bara la Afrika kwa ujumla, mataifa yote, kwa serikali zote, kwa mamlaka zote ambazo zimepewa dhamana na wananchi, hakuna serikali, hakuna mamlaka yoyote ndani ya bara la Afrika inaweza ikaongoza kwa utulivu kama ajenda za vijana, matarajio yao, malengo yao, ndoto zao hawajaziona kwenye mpango na utaratibu Au kwenye matumaini ambayo yasiyotiliwa shaka hata kidogo. Sijui mnanielewa, yawezekana msinielewe, lakini ninachowaambia na nazungumza sasa na viongozi ambao ndo wanatekeleza haya mambo yote. Kwa hiyo utulivu wa aina yoyote wa serikali yoyote ile ndani ya bara la Afrika, sijasemea kwa Tanzania peke yake, ni pale ambapo vijana wataona ndoto zao, matarajio yao na matumaini yao yapo kwenye mipango na taratibu wasizozitilia shaka hata kidogo, kwamba wapo mikono salama. Watakapoona hivyo, serikali yao wataiunga mkono, chama kilichopo madarakani kitaungwa mkono, na hata wengine ambao wanashauri, hata vikiwa vyama vya upinzani, vyote chokochoko na kila kitu watakazotengeneza zitakuwa ni propaganda, lakini vijana watabaki kwenye mstari. Vijana wenzangu, nawaambia hilo kwa uwazi, mimi nikiwa kama kijana wa chama tawala, nikiwa nafahamu maana ya kuletwa kwa hili jukwaa la vijana, Vijana Platform, ni moja ya sera za Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo iliyopewa dhamana ya serikali ya kuongoza serikali, ambapo watumishi hao maafisa maendeleo pamoja na mkuu wa idara mnamuona hapa. Kwa hiyo ni lazima sisi tuseme, lakini na ule uhalisia ambao vijana wanatamani kuona. Kwa hiyo ndo maana nimeanza kuambia shida tulionayo sio sera, ubaya wa sera ni utekelezaji wake kwa wale ambao wamepewa mamlaka husika.
Kwa majina naitwa Budodi John, natokea kata ya Mwabaruhi, kitongoji cha Kanyamwanza. Kwa hii elimu ambayo tumepewa leo kwa ajili ya platform ya vijana imetuelimisha jinsi fursa kuzifanyia kazi, shughuli zinazojitokeza serikalini kuzifanyia kazi kwa pamoja. Hivyo basi inatupa urahisi sisi vijana kutambua fursa zilizopo serikalini na fursa ambazo ziko mbele yetu. Mimi kama kijana ambaye nimehudhuria tamasha hili najivunia sana wakufunzi wetu wametuelekeza vizuri jinsi ya kupata ajira na namna gani ya kutumia fursa. Maafisa wa usalama wametuelekeza ni jinsi gani tuweze kutunza rasilimali za nchi na kujilinda sisi wenyewe vijana wa Tanzania yetu hii pamoja. Hivyo huo ndio uelewa wangu niliopata katika swala zima la uzalendo. Tuishi katika imani ya kuamini kwamba sisi taifa tutangulize utaifa mbele, maslahi turudishe nyuma, na uzalendo wetu tuulinde kwa kila mmoja wetu.
Kwa majina naitwa Kefrin Ndalahwa, nimetokea kata ya Mwabaluhi. Mimi kama kijana niliposikia tangazo hili nililifuatilia, nimefika mahali hapa, tumefundishwa masuala ya uzalendo. Vijana wenzangu ninawasihi, vijana wenzangu tafadhali, mnaposikia fursa kama hizi za kukutana, tunavyokutana hivi vikundi vya ndani hivi, lazima tujifunze, lazima muitikie, muwe na muitikio mzuri. Hamwezi kwenda kupoteza muda bure. Sisi ambao tumehudhuria kwa siku ya leo tumevuna vitu ambavyo hatuwezi tukawaelezea mkavielewa, lakini mngehudhuria mkutano huu mngepata vitu mbalimbali. Mimi nawasihi vijana wenzangu, msipuuzie neno lolote, tuhudhurie mikutano, haijalishi umelipuzia kiaje.
Mimi kwa jina naitwa Jeremia Jackson Msobi, mkazi wa kijiji cha Nyanzumula, kata ya Kagunga, wilaya ya Sengerema. Kwenye elimu ya uzalendo jeshi la polisi limetoa, mimi nimeshukuru, linatufundisha uzalendo, na uzalendo ni kuilinda nchi yetu na kuipigania haki kwa haki. Kwa vijana wote tuliohudhuria hapa, naomba sisi huko majumbani tukirudi tukajaribu na sisi kuwapa elimu vijana wenzetu, na wenyewe siku yoyote wakiitwa waje kwa pamoja na waje wasikilize, wapate nao elimu kama tunayoipata sisi.
Kwa jina naitwa Kefa Antoni Mayalu, ni mwenyeji wa kata ya Mwabaluhi katika wilaya hii ya Sengerema. Na leo tulikuwa na kongamano ambalo kiukweli vijana tumejifunza mambo mengi sana. Moja ya jambo ambalo tumejifunza, viongozi wetu wametuelekeza sana katika swala la uzalendo. Tunapaswa kuwa wazalendo hasa kwa kulinda rasilimali katika nchi yetu. Zipo rasilimali nyingi ambazo zinapatikana katika nchi yetu, lakini pia tumejifunza swala la kuchangamkia fursa za kazi na shughuli mbalimbali ambazo zinapatikana katika maeneo yetu. Ipo migodi, Kuna mgodi wa Sota ambao tumejifunza tunapaswa kuchangamkia pale tunaposikia nafasi za kazi zinatangazwa, vijana tuchangamke. Kwanza ninawapongeza kabisa kwa jeshi la polisi hapa Sengerema kwa kujali kwamba wanapaswa kufika katika majukwaa haya ya vijana na kutoa elimu juu ya uzalendo. Tumepokea vizuri na tunawaomba waendelee na moyo huo huo, kwa sababu wamefanya kwa ngazi ya wilaya, wafike hadi ngazi ya kata, kwa sababu kuna polisi jamii kata, waendelee kuitisha, kwa sababu na sisi pia vijana tuna majukwaa kwenye kata zetu. Kwa hiyo tutakapoitisha majukwaa ya kata, tutashirikisha pia jeshi la polisi ili kuendelea kutoa elimu hii ya uzalendo. Nina imani nchi yetu itakuwa ni nchi yenye amani.